Habari ndugu mtazamaji wa Raji Fun TV, natumai umzima kabisa wa buheri wa afya iliyo bora kabisa na unaendelea kuitumia hewa ya Mwenyezi Mungu ipasavyo kabisa. Labda kwanza nikukumbushe jambo moja, usisahau kunawa mikono mara kwa mara. Jiepushe na safari isiyokuwa ya lazima, maana korona ni hatari, korona inasumbua ulimwengu. Jiepushe na mikusanyiko ambayo haina maana. Kaa kazini kwako utulie, na kama pia uko nyumbani afadhali ujifungie ndani, afu mwisho wa siku utulie. Acha kutembea tembea, acha kuzurura pasipo sababu, ugonjwa unatisha. Maana vifo vya watu sasa hivi ni 16, alafu pia walioambukizwa ni 480. Huoni hapo sio mchezo, ni hatari, inatisha sana na inabamba kwelikweli. Kwa hiyo chunga sana, jihadhari, jiepusha na mambo ya ajabu, jali afya yako. Tukiachana na habari ya corona, leo na kitu moto moto, kitu ambacho bado hakijapoa, lazima nikufikishie we mtazamaji wa Raji Fun TV, lazima upate zile za moto moto kabla hazijapoa. Ni hii hapa kwamba Nandy na Billnass. Bana, mambo yanaendelea kuwa fire, mambo yanaendelea kuwa mazuri. Hapo hapo uliposhikilia, endelea kushikilia hapo hapo kwa Raji Fun TV ili uweze kuburudika zaidi. Iko hivi, Nandy na Billnass walikuwa na mahusiano siku mingi, walikuwa na mahusiano, wajamaa wakaenda, mahusiano yakawa mazuri, hivyo bebe bebe nyingi sana. Lakini baada ya hapo kulikuwa na skendo moja ambayo ilikuwa imetokea kutokana na picha fulani zilizagaa sana kwa muda fulani hivi, kwamba zilipelekea ikawa ni skendo ambayo ni chafu sana, yaani ilimpelekea mwanadada Nandy kuonekana ni mtu ambaye hajiheshimu pia, maana ilikuwa sio video nzuri ambazo zilikuwa kule YouTube yani, na maana nafikiri kama vile unanikumbuka fulani hivi kipindi fulani kilitokea, yani hiyo mishe ilitokea, yani ilipelekea mpaka Nandy aliomba msamaha kwa Watanzania wote kwa kile kitendo ambacho kimetokea. Lakini pia vile vile mwisho wa siku ikaonekana kama wameachana, baada ya zile skendo ikawa kimya, yani pakawa kimya, yani pamepwa yake, yani kitu ambacho kama hapa kawa kama vile hapaeleweki kabisa, yani unaona mchongo kama vile tukawa tuwaelewi washikaji kama yani wako pamoja ama vipi, lakini ikawa ni kimya kimya. Lakini kumbe washikaji bado walikuwa hawajaachana, walikuwa bado pamoja. Baada ya muda kidogo ikaibuka kitu. Wakatoa nyimbo moja hivi ambayo inaenda kwa jina la Bugana, wakawa pamoja pale washikaji, wakatoa collab ambayo ni ya ukweli sana, ambayo ilivuma yani, ilifanya vizuri sana sokoni. Nafikiri unaikumbuka hiyo Bugana, ilikuwa ni Nandy pamoja na Billnass, ndo walitoa hiyo nyimbo. Lakini baada ya hapo ikaonekana kwamba washikaji wamesharudiana. Kukawa na tetesi nyingi kwamba washikaji wamesharudiana na wako pamoja pia, unaona. Lakini baada ya hapo ikawa ni vuguvugu, kwamba ni watu tu kwenye midomo ya watu kwamba wajamaa watakuwa wamerudiana, mbona wametoa kitu hichi nini. Lakini mwisho wa siku Billnass akawa amejitokeza hadharani baada ya kuchora tattoo, yani kuchora jina la Nandy pale, tattoo yake kwenye mwili wake, na imani kabisa yani ilimfanya hata Nandy mwenyewe akafurahi sana, yani ilimfanya Nandy akajiona ni mtu wa thamani sana, akajiona kwamba na yeye kweli ni mtu ambaye anaweza akachora tattoo kwenye mwili wa Billnass. Ikampelekea akawa na furaha sana mwisho wa siku mpaka akafunguka kwamba amejisikia vizuri sana. Hizi ni zile moja moja tunakupatia ambazo ili tuendelee tufikie ile sehemu muhimu zaidi ambayo nataka kuifikia. Baada ya kitendo hicho kukawa na minong'ono mingi sana kwamba jamaa amechukua maamuzi magumu, kwamba tatu inauma, tatu si inafanyaje nini, lakini mshikaji akawa ameamua yeye kufanya kitu kama hicho. Lakini baada ya muda akaamua kuwanyamazisha watu. Kwa kitendo hicho bana, jamaa aliamua kumvisha pete, Aliamua kujitoa muhanga, aliamua kujidhatiti kabisa. Mwisho wa siku akaweka hadharani, mambo yakakaa sawa kabisa, na hii haikuchukua muda sana, na imani ni juzi juzi tu kamvalisha hiyo pete, ilikuwa ni furaha sana. Lakini sasa kuna kitu kimoja ambacho kimeibuka baada ya kuvishwa pete msichana ambaye ni Nandy. Kuna kitu ambacho kimeibuka hapo, kwamba inasemekana kwamba hiyo harusi je ni lini? Yaani hapo kila mmoja ndo anataka kujua kwamba harusi yao ni lini na itakuwa vipi. Na naweza nikasema kwamba ni kitu ambacho kiko Juu zaidi kwenye vichwa vya watu, wanaendelea kusubiria kwamba kuona kwamba Billnass atafanya nini, Billnass kwamba itakuaje, yani ndoa yake itakuwa vipi na itaenda vipi, yani kila mmoja anataka kujua. Bana, iko hivi, ndoa ya Billnass bado, lakini japokuwa inasemekana imekaribia. Kwa sasa kinachofuatiwa ama kinachosubiriwa zaidi kutoka kwao ni kuhusu kitu ambacho kinawafanya mashabiki kuanza kunusanusa huku na huku, huku na kule, ili kuweza kujua ni lini hilo linafanyika. Bana, ikawa kwamba ni hivi, Nandy akiwa kwenye Insta Live, unaona, kichonga mawili matatu na mashabiki wake, amesema kwamba harusi yake kwamba itaonyeshwa live, yani itaonyeshwa live kwenye channel mojawapo ya TV, yani maana yake watu watashuhudia ile ndoa yake live kabisa, japokuwa hajaweka wazi kwamba itafanyika lini hasa. Unaona, mwanadada Nandy bana aliendelea kusema kwamba pia alijibu swali la mojawapo ya mashabiki wake ambaye alimuuliza kwamba kuishi na Billnass hapo katikati inakuwaje, lakini yeye alichokisema zaidi kwamba sio jambo jema kwamba kuishi na mtu bila kufunga ndoa. Lakini kama unakumbuka hata hivyo kwamba Alikiba ni msanii pia, naye harusi yake kwamba ilifungwa, wakati harusi yake inafungwa ilionyeshwa kwenye channel ya mbani ya Azam TV kwamba kila mmoja alishuhudia akiwa pale kwenye ukumbi wa Serena Hotel. Na hiyo ilikuwa ni sherehe fupi baada ya kufunga ndoa wapi? Huko Mombasa. Kwa hiyo akaja akamalizia nyumbani kiivo yani. Bana, huo ndio mchongo ambao nimekuletea kwa siku ya leo kwamba Nandy na Billnass kwamba wako karibuni kufunga ndoa. Kaa nami ili niweze niendelee kukuletea zile 1 2 3 ambazo ni za moto zaidi. Bana, usisahau kusubscribe channel yangu ambayo ni channel ya Raji Fun TV ili uendelee kuwa karibu zaidi.